E bwana, ile picha ambayo iliyokuwa ina trend huko mitandaoni ambayo ni ya Kajala Masanja, hatimaye leo hii imeweza kumfikia bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole. Tukumbuke kwamba Kajala Masanja pamoja na Juma Lokole, hawa watu bwana wanaivana sana sasa. Lakini leo hii bwana mkubwa Juma Lokole ameweza kumtolea mbavuni Kajala Masanja na kuweza kumvaa na kumwambia kwamba kitu ambacho alichoweza kukifanya sio sahihi kabisa. Sasa issue ilikuwaje? Ni baada ya bibi huyu Kajala Masanja kuweza kuposti picha yake yeye na mtoto wake ambaye ni Paula wakiwa pamoja, wakiwa beach, lakini wakiwa wamevalia nguo za wazi ambazo hazistahili hata kidogo. Na tukumbuke kwamba Kajala ni ana mtoto sasa hivi ni mkubwa pia na ni mtu mzima, lakini pia ni bibi. Na tukumbuke pia Paula ni mke wa mtu, japokuwa hakuweza kufunga ndoa, lakini tunafahamu hivyo sasa hivi anamilikiwa na bwana mkubwa Marioo. Sasa kitu nacho ambacho alichoweza kukifanya kutupia picha ambayo haiko sawa, na yeye mwenyewe aliona kwamba hii picha haiko sawa, na moja kwa moja aliweza kufungia comment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Juma Lokole ameweza kufunguka na hili swala na kuweza kusema, mimi ndugu yenu wa faida sana na huwa na wasapotini katika kila hatua, lakini kwa hichi kitu ambacho mlichoweza kukifanya kwa kweli hamkuweza kufanya fair kabisa, hasa ukizingatia wewe Kajala ni bibi, pia ni mama, pia ni mwigizaji bora sana. Sasa hichi kitu ambacho ulichoweza kukifanya kiukweli kwa upande wangu sijaweza kupendezewa nacho, lakini pia tuliona aliweza kuambiwa na marafiki zake ambaye ni Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na WOLPER, lakini bibi huyu aliweza kupanic na kusema kwamba hayo ni maisha yake, hahitaji mtu yoyote aweze kumwingilia, na yeye pia ana maamuzi ya kufanya, kwa sababu amekuwa watu wa kumpa ushauri kila leo, rudiana na Harmonize, usivae hivi, vaa vile. Binafsi hapendi, na aliweza kuachana na kuwaambia kwamba mimi mbona siwaingilii katika maisha yenu, wala siwaingilii katika ndoa zenu. Kwa nini nyie mnanipangia nivae hichi nisivae hichi? Kila mtu ana maisha yake. Sasa hii clip bwana, baada ya kuenea huko mitandaoni, wengi wameweza kuulizwa sana na hii clip na maneno ambayo yaliweza kufunguka bibi Kajala. Wengi wameweza kusema au alikuwa na stress ndio maana ameweza kuwajibu wenzake hivyo, lakini wengi wameweza kusema kwamba hizo ni hasira na makasiriko ambayo alikuwa nayo kutokana na kuambiwa ukweli. Lakini pia tuliona Jacqueline WOLPER aliweza kufunguka na kumwambia siwe na makasiriko, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, kikubwa ni wewe kuweza kubadilika, kwa sababu hatua ambayo uliweza kufikia kwa upande wako sio nzuri. Na ndivyo hivyo hivyo alivyoweza kufunguka Juma Lokole. Lakini sijajua hili swala Kajala ataweza kulichukuliaje kwa upande wake, na kama tunavyomjua bibi huyu kwa kukasirika ni hodari sana. So ngoja tuone bibi huyu ataweza kureact vipi baada ya Juma Lokole kuweza kufunguka kuwa kitu ambacho alichoweza kukifanya yeye na mtoto wake hakikuwa sahihi kabisa, ukizingatia yeye ni mwanatasnia ya Bongo Movie. Sasa leo hii ameweka vitu vya hovyo sana, na ukizingatia pia yeye ni maarufu na anaheshimiwa na watu tofauti tofauti. Bana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia hii channel yetu pendwa, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia naomba uendelee kufuatilia channel yetu hii pendwa, utapata kila update ya video zote ambazo tunazoziweka hapa. Mimi kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.